بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika mfululizo wetu wa khutba zinaozungumzia mashakilul insan kaifa nualijuha, matatizo ya mwanadamu hasa wa leo, vipi tutayatatua. Leo tutataka kusimama na tatizo lingine ambalo ni tatizo la tano katika mfululizo wa maudhui yetu, nalo ni tatizo ambalo wataalamu waliita mushkilatul inhizam, tatizo la kujidharau ama kuwa na hisia ya kushindwa. Haya ni maradhi ya kifikra, ni maradhi ya kinafsi, yani mara hali hii huipata akili na fikra za mwanadamu, ikaitwa al-inhizamu al-aqli au al-inhizamu al-fikri, na mara nyingine huipata ruhu au nafsi ya mwanadamu na ikaitwa al-inhizamu ruhi au al-inhizamu nafsi, na mara nyingine humlenga mwanadamu upande wake wa kimwili na wa kimada, na wakati huo huamkuliwa al-inhizamu al-askari, kushindwa kijeshi. Wataalamu watuambia kabla ya kumshinda mtu kijeshi au kimwili, ushindi kwanza watengenezwa katika fikra zake na katika akili yake. Atayarishwa kifikra na atayarishwa kihisia, akakubali kwamba yeye ni mtu wa kushindwa. Akisha kukubali kwamba yeye ni mtu wa kushindwa, basi zita zingine zote zinakuwa ni rahisi. Na ndiyo leo ulimwengu wa mapambano kati ya dola, kati ya umma na umma, wameelekeza uwezo mkubwa sana wa kifedha na wa kiwatu na wa kitaaluma katika ushindi wa zita hizi kwanza, ambao moja inaotumiwa ni kitu kinachoitwa propaganda. Zombo za habari zamtayarisha yoyote aliyoko kwenye mapambano, ima kuwa mshindi ama kushindwa. Na leo hii ni madrasa kamili ya somwa katika zuo na katika Mapambano makubwa ama senta kubwa za kijeshi na markazu dirasat aina mbalimbali katika kuwafikiria watu watashindwa vipi kinafsi na kifikra. Na katika sera na historia yetu ya Uislamu tunao mifano, na katika Qur'ani kuna aya kadha wa kadha kama namna tutakavyokuona zazungumzia mambo haya. Mfano tu kabla sijaingia katika baadhi ya zifungu za mada, kuna baadhi ya zita alizokwenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kukapigwa kambi jeshi la Kiislamu na jeshi la makafiri, kukaingia usiku, kwasubiriwa kupambauke, kesho ndio kuwe na nini na zita. Mtume sallallahu alaihi wa sallam wanavyotuambia wenye sera, akawaamrisha maswahaba zake waondoke kumi kumi, ishirini ishirini kwenye giza bila kuonekana, kisha warudi kwa shangwe na fujo, kama kutoa risala kwa upande wa pili kwamba jeshi lafanya nini, laongezeka. Ikawa kila baada ya nusu saa, kila baada ya saa huingia kikosi kipya. Wale makafiri kule kila wakiinua macho ona kuna kikosi kimeongezeka. Baada ya saa kuna kikosi kimefanya nini? Kimeongezeka. Baada ya saa sasa mpaka kukitoka alfajiri huwa tayari wewe nafsian, fikrian, wanavyotuambia ruhian, ushawamaliza wale watu. Yani ushawa prepare kwamba wao hawawezi tena kupambana. Hili ni katika zita za kisaikolojia ambazo zimetumika, na hii ni ikiwa imesihi. Wengine wanasema ni hadithi, wengine wanasema ni mifano, lakini ikiwa itasihi ni hadithi, ile hadithi inayotuambia alharbu khid'a, alharbu khid'a, zita ni kuhadaana. Kuhadaana hapa haimaanishi kwamba Uislamu wahalalisha urongo, penda sana tuelewane. Kuhadaana yani ni kwa maana ni kutumia hizi zitu tunazoziita zinazomtayarisha mtu kiruhu na kinafsi na kifikra kukubali kwamba yeye ameshindwa. Na hili ndiyo tatizo kubwa wanaloliishi ulimwengu wa Kiislamu wa leo, ndugu zangu. Mataifa ya Kiislamu leo yaishi katika halatul inhizami alfikri, waishi katika halatul inhizami nafsi, kabla ya kwenda katika kushindwa kijeshi. Na ukitaka wewe zungumza na kila Muislamu, na nitawapa tukio moja lililotokea si kitambo, alafu mujaribu kuangalia komenti za wengi katika Waislamu walikuwa wakielezea nini katika hali yao ya kinafsi na hali yao ya kifikra. Mwezi uliopita Amerika ilimuua komanda mkubwa katika jeshi la Irani, naye ni Qasim Suleimani. Baada ya mauaji yale, uongozi wa dola au jamhuria ya Kiislamu ya Irani wakasema watalipa, na bilfi'li baada ya muda ikalipwa. Lakini wengi walikuwa wakijiuliza yawezekana? Na hata baadaye watu wengi wasema haikuwa, hakuna lilofanyika, kwa sababu Trump aliwadanganya na wakakubali kudanganyika. Trump baada ya pijo lile, yeye alinena ikipiga Iran na sisi tutarudisha mara mbili yake, na wakapiga na hawakurudisha. Hoja kubwa alioitoa alisema hakuna aliyekufa, na mara twasikia watolewa kwa installment, sio? Mara kulianza 6, wamepelekwa kwenye matibabu, wakafika 12, wakafika 18, huongezwa 6 6, mpaka ripoti ya mwisho wamefika 64, wako kwenye hali ya matibabu. Hata kuna mmoja auliza, Mimi ninavyojua huongezeka ni watu wakufa, si majeruhi. Kawaida kukitokea tukio utasema mathalan kumekufa watu 10, majeruhi 80. Baada ya muda utanena wameongezeka waliokufa wamefika 15. Majeruhi hawaongezeki. Haliwezi kupigwa bomu leo, baada ya wiki 3 ndio kupatikana nani? Majeruhi. Sasa wao waongeza majeruhi. Sitaki kuingia kulichambua hili tukio kwa sababu wakati ni mrefu mbele na utakuja kubaini mengi. Kulingana na ripoti inayotolewa na jeshi ni kwamba waliokufa ni 80 na majeruhi ni kwa mamia. Ala kulli hal, lakini Waislamu kwa sababu washazoea unyonge na washajengwa na propaganda kwamba hiyo ni Amerika na sinema za Rambo zimewatayarisha kwamba Muamerika mmoja aweza kuingia kambi mzima ya wanajeshi kwenye nchi ya watu akaua watu wote akatoa mateka. Na ndio Imam Khomeini wakati alipowashika mateka wa Amerika alipomwambia Mtume Rambo, mwete Rambo awakomboe. Sasa zile sinema nyinyi mwaziangalia tu mwazisherehekea, lakini ile ni katika chombo kimoja kinachotumiwa kutengeneza sura ya wanayoitaka yako wewe, kwamba wao mmoja hafanani na nyinyi hata 10,000. Kina Schwarzenegger, kina Van Damme sijui sio na wengineo. Zile sinema mataka mkiziangalia mbali muangalie ni starehe na kupumbaa, lakini muweke kitujio kizuri katika fikra zenu, kwa sababu mwanadamu ana upande unaoitwa mantika la shuuria katika akili yake. Akili ya mwanadamu kuna sehemu mbili jamani. Kuna sehemu waitambua wewe, wakiingiza unachokitaka, wakitoa usichokitaka. Kuna na sehemu huitambui wewe, kwaingia fikra za kupekesha bila ya wewe kujua kwamba unazo zile fikra. Na hii ni nadharia imethibitishwa mpaka na Qur'ani. Katika wale munafiqina walipokuwa wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, sio inna ma nahnu mustahzi'un, sisi watezea tu. Mwenyezi Mungu asema Mungu ndo anaowafanyia istihzai wao, walakin la yash'urun. Iko hiyo fikra iko katika mantika la shuuria wanavyoiita. Sasa hizi habari, zipindi, sinema mnazooneshwa za waingiza nyinyi fikra katika maeneo ambao hamutanabahi nayo, mkishtuka fikra zile za watawali na ndio zaendesha hisia zenu na maamuzi yenu na misimamo yenu. Na hili ni jambo watu watakawe na hadhari nalo. Hapa ndipo mahala ambapo twataka tupashughulikie. Suala liko hapa, ni sababu gani zinaosababisha mtu au watu au umma uingie katika tabia hii ya inhizamu, ya hisia za kushindwa, hisia ya sisi hatuwezi, hisia haliwezekani, zote zaingia hapo. Ni mambo gani? Kuna sababu nyingi wamezitaja maulama, nitazipita haraka bila ya kurefusha sana. Sababu ya kwanza watuambia ni muanatu at-tasalluti al-usari, yani malezi. Kuna baadhi ya wazazi ni watawala, si wazazi. Aishi nyumbani na wanawe kama mtawala, si kama mzazi. Na hapa ndipo mahala watu hukosa kufahamu. Wewe waweza kuwa ni mudiri madrasa, wewe waweza kuwa ni meneja katika kampuni, wewe waweza kuwa ni mbunge katika jamii, wewe waweza kuwa ni kiongozi, lakini nyumbani wewe ni baba, na nyumbani wewe ni nani? Ni mama. Baba si mudiri wala si mbunge wala si raisi wala nini, ni baba.
Ni neno lataka lieleweke kama baba. Sasa kuna baadhi ya wazazi wakiishi na vijana zao na familia zao ndani ya nyumba ni kukomand tu wao, na atakalo yeye ndilo litakalo kuwa. Hakuna nafasi ya maoni, hakuna nafasi ya maamuzi, hakuna. Wewe ni isma wa atia. Mpaka ule amekuwa ameketi chini, inuka hapo, keti hapo. Kwambia kwa nini? Mimi nimekwambia inuka hapo, keti hapa. Ondoka kochi hilo, keti kochi hilo. Kwa nini baba? Mimi nimekwambia. Na ukieta story nyingi, kofi, bati, simbo. Hii tunaita huyu ni al-abu sultawi au al-ummu as-sultawiya. Huyu ni baba wa kiutawala na mama wa kiutawala, si baba mlezi. Sasa hii wataalamu wa kisaikolojia wasema mtoto katika marhala ya makuzi yake na ya malezi, wakati anapoishi katika qahru sultati al-abawain, katika unyanyasaji wa utawala wa wazazi wawili katika kila upande wa maisha yake, mwisho humfikisha kwenye hali ya kujihisi yeye hana awezalo, hana awezalo, hana kitu aweza kufanya yeye, hana kitu aweza kuamua yeye, hana kitu aweza kujitetea yeye. Endelea mpaka mwisho, hana, hana, hana. Fayaishu halata al-inhizam, na yeye hubaki ni mtu wa kufuata maisha yake. Yo mpaka pale anapoingia katika maisha, mpaka ameoa mke au mke ameolewa na mume, mwanamke hata kuvaa kando ya harusini kwambia ngoja nikamuulize mama mvae ipi. Utayaona haya mambo madogo madogo, utaziona baadhi ya nyumba hawawezi kutukua maamuzi mpaka warudi kwa nani? Kwa baba na mama. Na baadhi ya wazazi sultawiyin huwa hawamuati ule kijana mpaka baada ya kuoa. Utawaona mpaka ndani ya majumba ya vijana zao, wao bado wataka kwenda kutoa nini, mpaka kuamua kupikwa nini, wala yesi walao, mpaka avae nini. Shekhe mumeo amwambia mwanamke, mimi nitaka uvae kanzu hii, nakupenda ukivaa kanzu hii. Mwambia, lakini mama ameniambia sivae hii. Sasa wewe univalia mimi, umvalia mamako? Sijui tumeelewana vizuri sana. Hili ni moja mwataka muwe na hadhari nalo sana. Wakati mnapoikuta jamii iko katika hali ya inhizam, watu hawawezi kujiamulia, watu hawawezi kutukua misimamo, watu hungoja kila kitu waambiwe. Wamesababishwa na nini? Malezi. Na nitakuja kuwapa mifano ya masuluhisho ya mambo kama haya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, watuambia wataalamu, ni adamu shuuri bihubbi al-akharin. Mtu anapokosa mapenzi ni kama mti unaokosa maji. Na mapenzi ninayozungumza hapa ni mapenzi ya jumla, si mapenzi ya mume na mke. Hubbul abi, hubbul ummi, hubbul ammi, hubbul khala, hubbul akhi. Watu wanapoishi katika mazingira ya kupendana, mahaba ya kuza hisia za mtu, yajenga kujiamini. Lakini mtu anapoishi katika ujana wake mpaka akasikilia mtu mzima akakosa mapenzi katika maisha yake, na hapa ndipo mahala tuliposisitizwa sana kwa mayatima. Kwa nini? Kwa sababu kitu muhimu anachokikosa yatima kwa wazazi wake si pesa, si fees, si nguo, si chakula, ni nini? Alhub. Na ndio utakuta wale wanaokosa mahaba katika ujana wao, ima kwa sababu ya uyatima au kwa sababu ya kuvundika familia ikapekewa mpaka akenda kaishi sijui kwa shangazi yake, sijui kwa khalati yake, utakuta reaction yao katika maisha huwa wanatukia jamii yao, kwa sababu wao huona matatizo yao yote yametokamana na nini?
Na ile jamii. Hii ni katika hatari. Na moja inaompa ni sifa ya inhizam, sababu yeye atafuta mapenzi. Sasa kitu chochote akiishi katika maisha yake akionacho huyu akifasiri, huyu hanipendi. Ukimkosoa huyu afanye nini? Hanipendi. Ukimwekeza huyu afanye nini? Hanipendi. Yani kila suluki au kila haraka anayoikabili yeye aifasiri kwa sababu gani? Hakuna mapenzi. Na huwa atafuta kitu ambacho kwamba hawezi tena kukipata. Tatu, sababu inaomfanya mtu au watu wawe na sifa ya kujidharau na kuhisi kushindwa, wasema ni ihmalu ta'widi ala tahammuli almas'uliya, ni kupuuza kuwazoezesha watu kuwajibika, na wanapowajibika ukawashajiisha. Na haya ni maneno mimi nimezungumza katika khutba nyingi hapa, mwayakumbuka. Na mara nyingi haya mambo yaanza majumbani. Kumpenda kijana si kumfanyia kila kitu. Kumpenda kijana ni kumfundisha afanye mwenyewe linalowezekana kulifanya. Sio kila kitu kumfanyia, sio kila kitu hewalla, sio kila atakacho hiki ndicho. Sasa mtu ambaye hakuzoea kutukua majukumu au anapotukua majukumu hapati mwenye kumshajiisha kwamba waweza wewe kufanya kitu kama hiki, hata akitetea kwamba ni kawaida kutetea, huyo akifika wakati wa kukabiliana na majukumu ya maisha hawezi kujiamini, hawezi kujiona yeye aweza, kwa sababu yeye atabaki kwenye tabaia, kila kitu afanyiwa. Na ndio utakuta Qur'ani na hadithi zimetilia mkazo sana suala la kuwajibika. Waqifuhum innahum mas'ulun, kila mtu atakwenda kuulizwa. La tusalunna yawma idhin anin na'im, utakwenda kuulizwa. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Lazima kuwe na muhasaba, lazima kuwe na nini? Na kuwajibika. Na hapa ndipo nataka kuwapa mfano kwenye hizi nukta zote tatu kabla sienda nukta ya nne. Amalia tuone. Wataalamu wasema vijana waliozaliwa majangwani au vijijini wakakulia katika maisha ya badia ni tofauti na vijana wanaoinukia katika mii. Kwa sababu gani? Wasema vijana wa vijijini na majangwani huwajibika mapema katika maisha yao. Nitawapa mfano tu. Leo kijana wa mjini akitaka kuoga ataingia chooni afanye nini? Afungue mfereji, na pengine akiwa hayatoki apige yowe, mama, mbona mai hayatoki? Lakini kijana wa jangwani ana kazi ya kutukua keni na atembee kilomita kadhaa kwenda kuyatafuta nini? Maji. Huo ni mfano mdogo. Kila kitu nkutafuta, kuni ni kuzitafuta, mai ni kuyatafuta. Maisha yake yote yako kwamba hakuna kitu rahisi waweza kukipata. Na ndio utaona zamani Waarabu wale matajiri walipokuwa wakizaa vijana walikikataa vijana zao waleleke katika miji. Na hata mpaka leo kuna baadhi ya familia hutoa vijana zao, kama family ni tajiri sana, muna raha ndani, hutoa. Na moja moja, ingawa nina mulahadhati nyingi, sitaki itukuliwe kwa jumla. Moja, leo maisha ya boarding yatukulie wewe, ni sehemu muhimu katika kumjenga nani? Kijana, kwa sababu mengi anayoyazoea kuyapata nyumbani kule afanye nini?
Hayapati. Leo waweza kumuona kijana kabla hajaenda boarding na baada ya kutoka boarding akirudi tabia zake zimekuwa nini? Tofauti. Ule kufua mwenyewe, ule akiweka nguo kama hakwenda kuitunda, huku akija atamuuliza mama, nguo yangu iko wapi? Kule utamuuliza nani? Itakwenda. Ajua kuhifadhi chake, ajua kulinda chake, ajua kupanga kitanda chake. Na utamuona kijana baada ya miaka miwili mitatu ambadilika, amekuwa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hii. Na ndio utamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na ada za Waarabu, wa ila yeye hatoki familia ya kitajiri, lakini pia Mwenyezi Mungu alikataa ainukie Maka, ikabidi aende wapi? Majangwani. Wale walipokuya kila mwaka huya zile familia za majangwani, na wao hutarazaki, na wao hawataka vijana wa kitajiri, sababu ukitukua kijana wa kitajiri ukiea baraka ni nyingi. Ikawa kila mtu hamtaki Mtume. Umuuliza unani, uambiwa ni yatima, baba yake amefanya nini? Amekufa, hana baba kamwe. Kila mtu humwata, kila mtu humwata, mpaka mama Halima Asaadia akakosa, akawa sasa uko katika option mbili, ima arudi bila ya kitu ama aitukulie huyu yatima fi sabilillah. Akaamua kumtukua nani? Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Akaenda akaishi majangwani, akawa hutunga mbuzi na yeye hutunga kondoo, kwenda kupandwa majabali, endao kupanda, kwendao nini, zote zile zilimtayarisha kwa majukumu ambayo atakuwa kuyatukua na kumweka yeye awe na hali ngumu ya kutovundika moyo haraka na kuhisi kwamba yeye ameshindwa. Nyingine katika sababu zinaosababisha hali ya mtu kujidharau na kuhisi ameshindwa ni kuthratul intiqas watahqir watanib, malumbo mingi kwa lugha za kikwetu. Nakumbuka tulipokuwa tukiteza mpira Sports Al Nasir, tulikuwa tuna mtezaji tukiteza naye mpaka jamaa walimbadilisha jina wakamwamkua Mr. Malumbo. Manake sura umpekea upasi sio. Ukimpekea kwa mbee ukwambia ulikuwa uiete kwa huku, ukimpekea kwa huku ukwambia ulete kwa huku, ukiitambarisha ilikuwa uinue. Yani wewe alal aqali hakuna kitu utamfanyia kiwe kwake kitakuwa nini? Ni sawa, ni kulumba tu, ni kulalamika tu. Sasa katika kuyea, punguza tabia hii kwa watoto, tabia ya kuwalalamikia tu saa zote, kila walilofanya silo, sura wafanyayo sivyo. Umempa glasi enda akaiweke mezani, amekwenda ameiweka mezani, mwambie shukrani. Ah, mimi nilikuwa sitaki uiweke hivi, nitaka uweke, ungekwenda mwenyewe. Maanake kuna watu wataka wakikutuma uwafanyie jambo kwa hisia zao, sio kwa hisia zako, na mimi sizijui hisia zako. Almuhimu amefanya ama hakufanya, amefanya. Kuna kasoro ndogo ndogo, mfahamishe mara nyingine, akifanya afanye vile. Na ndio utakuta Qur'ani imetukataza sana tabia ya kulaumiana, tabia ya kusengenyana, tabia ya kudharauliana. Hizi ni tabia ambazo huleta hisia ya inhizam kwa watu. Mtu mwisho ufika bana, mimi kila mfanyalo silo, basi achana naye. Ndio katika Suratul Hujurat Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Wanaume wasidharau wanaume na wanawake wasidharau, msidharauliane namna utakavyokuwa, hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe sijui ni nani, hujapewa nafasi ya kumdharau mwendani wako kwa sababu wewe una kitu yeye Hana, kwa sababu wewe una cheo yeye hana, kwa sababu wewe una mali yeye hana, kwa sababu wewe ni kabila fulani yeye ni kabila fulani. Hizi ni zitu za umiza. Nyingine katika sababu zinaoleta tabia ya inhizam ni al-aishu wasata almunhazimin, ni kuishi katikati ya watu hawa, kwa sababu mazingira huambukiza kama maradhi. Leo Mwenyezi Mungu atulinde na hayo maradhi yaliyoko ulimwenguni, corona. Ukimkurubia aweza kukuambukiza, na vile vile hizi tabia huambukizana. Jamii leo ikiwa na tabia ya uzivu mathalan, na atakaye kuinukia katika jamii ile atakuwa nani? Atakuwa mzivu. Jamii ambayo leo ina tabia ya kutojiamini, na yoyote atakaye kuinukia katika jamii ile atainukia na tabia ya kutojiamini. Mazingira. Sasa moya ni kuishi katika mazingira ambayo yana halatul inhizam, watu wote wamesarenda, watu wote ukwambia hayawezekani, watu wote ukwambia hayawi. Wewe ukifanya huonekana wengi hoja. Hata ukainuka ukataka kuanda yambo, utaona mato yao watu wote kuangalia, huyu naye huifanya kimbembe sana, huifanya mjuaji sana. Huanza comment hizi. Hizi zote zaonesha nini? Zaonesha kwamba wao wamesarenda, haiwezekani. Wewe unapotoka nje yao ni kama umekwenda kinyume na hali halisi ilivyo. Na ndio utakuta dua nyingi tunazozisoma za tutahadharisha. Dua ya Imam Zainul Abidin alayhi salam inayoitwa dua Abil Hamzati Athamali, inaosoma masiku ya Ramadhani, dua ndefu. Moja amwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini ya Rabbi umenifukuza kwenye mlango wangu? Kwa nini? Kisha anza kuweka iftiradat, fala'allaka wajadtani kadha au la'allaka wajadtani kadha au la'allaka. Katika zile au la'allaka la'allaka, napenda mwende mkaisome ile dua, muangalie kitu majalis kilichotumika. Au umenipata mimi niko kwenye mabaraza ya wasokuwa la kufanya na umeniata na wao, majalisil battalin. Au umenikosa mimi min majalisil ulama, au mpaka mwisho majalisil kadhabin, majalisi kadha. Yani majalisi inayokusudiwa pale ni albia, ni mazingira. Ukiketi kwenye mazingira ya watu hawataki kufanya kazi, huwezi kufanya kazi. Ukiketi kwenye mazingira ya watu ambao wana tabia ya kunena urongo, utakuwa nani? Mrongo. Ukiketi kwenye mazingira ya watu wazivu, utakuwa nani? Mzivu, watakuambukiza. Moja katika kitu kinachosababisha ni hiki. Kingine wamekitaja ni hubu dunia, rasu kulli khatia, kupenda ulimwengu ndio kichwa cha kila kosa, sio? Sasa mtu anaposhika ulimwengu, kila ukimpigia hisabu kwamba bwana utaharibu. Utasikia watu wetu hapa majuzi kulikuwa kukizinyika taa, tupeze kitambo matatizo haya, kukaanza tena kuzinyika taa. Mara utasikia mtu ustadhi ukwambia, ustadhi nataka tufanye maandamano bana. Kweli, lakini mapambano ni muklif, yana hasara, hakuna kitu rahisi. Takuta hapa wakati wa kafyu tulifanya maandamano, tukaswali mkunguni nini, mpaka tulipofika kwenye kipindi cha kufunga kila kitu. Alhamdulillah, watu wengi walikubali kusacrifice. Lakini utasikia mtu hukwambia, sasa mimi nitakula wapi? Sasa mimi vijana zangu nani nitawaangalia? Sasa wewe waogopa hasara ya siku moja, wakubali hasara ya siku zote. Hii zote zaletwa na nini? Hubu dunia, kwamba hatuko tayari kupapurika, hatuko tayari kufanya nini? Kujitolea, hata kwa kukosa siku moja kazi. Na tukose siku moja kazi, tutakufa.
Tumekufa. Sasa huanda maneno mengi, oh yeye sijui ana mshahara wake, oh yeye huanda story hizo. Sasa ukabidi wewe unyamae kinya, uyaangalie tu vile atakavyokwenda. Katika sababu zinaosababisha inhizam ni alghaflatu anil awaqib. Mwanadamu mara nyingi hukosa kukalkuleti vizuri hasara. Hasara. Wewe waweza kuona mimi nikifanya hili nitapata hasara ya shilingi 100, kwa hivyo afadhali nisifanye. Lakini pale ulipo wewe kila siku wapata hasara ya shilingi 1000, uioni. Calculation. Na mingi leo yako hivyo. Sisi twakataa kusacrifice na kidogo, lakini twalipa thamani kubwa. Ile thamani kubwa ambayo twailipa hatuioni, haiko mbele ya macho yetu mpaka uketi nayo kwa hisabu muhimu sana. Mwisho katika sababu hizi ni mtu kufeli sana. Wajua, mara nyingine katika maisha Mwenyezi Mungu hukupa mitihani. Waweza kufanya jambo la kwanza lisiwe, ukajaribu la pili lisiwe, ukajaribu la tatu lisiwe, la nne, mpaka ufika wakati ukasarenda. Kusarenda maana yake qabilta al-inhizam, umekubali kwamba wewe umefanywa nini, umeshindwa. Sasa mtu aliyofeli na hataki kuketi kusoma sababu zake za nini, za kufeli. Kwa nini ujiulize, mwenzangu alifaulu, kwa nini mimi sifaulu? Leo Uislamu tuna kila kitu cha kuweza kufaulu, kwa nini wazungu wametushinda? Patroli ni yetu, dhahabu ni yetu, population yasikitisha wallahi. Juzi wamuona Trump ametoka atangaza hiyo deal ya century, safaqatul qarn, aigawanya Falestina, utafikiri ni ardhi au ni shamba ameirithi kwa babake. Na Waislamu ulimwenguni kwa mamilioni, na Waarabu wameizunguka ile nini Israeli, watu milioni 5, milioni 6, nyinyi mamia ya milioni. Baki simandi ya Shekhe mmoja Mombasa, asema mwenyewe alitolewa msikitini, imefutwa kazi mpaka leo kwa maneno haya aloyanena, aliponena kwamba nyinyi wakati wa kupigana nyinyi kwa nyinyi huagizia zifaru na ndege na kila kitu, mkapondana kisawa sawa, Waislamu kwa Waislamu. Ikiadia Muamerika na Muyahudi ungio msikitini, Allahumma ahlikuhum, Allahumma shattit jamaahum. Shekhe, hawa huwa asimandia na mnukuu, hawa huwa ponda kwa dua. Nyinyi kwa nyinyi upondana kwa nini? Kwa bunduki, teza shere, hakuna dua hizo. Kwani tukiomba mtumi pia hangekwenda Badri wala Uhud, angeingia msikitini kakusanya maswahaba ukasoma Albadiri. Somewa Albadiri, wakatindiwa na kondoo mweusi, wakasomewa na Suratul An'am ya gumoya. Mwenyezi Mungu angeliwaangamiza Makureshi wote. Mambo yaenda kwa dua. Haya taka mapambano shekhe. Taban, msinifahamu makosa, sipingi dua. Dua ni msaada wa mapambano unayopambana. Ingia uwandani na uombe nini? Uombe dua. Mwenyezi Mungu, Mtume aliposimama katika uwanda wa Badri, kikosi kule, kikosi huku, ashapanga jeshi lake, kila mmoja ashashika panga lake, ndio aliinua mkono akamwambia, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada ba'da hadha al-yawm. Amwambia, ewe Mola wangu, ikiwa utakiangamiza kikosi hiki leo, basi hakuna tena Uislamu, sisi tu hapa. Kwa hivyo mmekuatia mwenyewe, utaamua wewe. Wataka kuabudiwa haya, hutaki kuabudiwa, ete msaada. Na Mwenyezi Mungu akamuitika, akamtumia nani? Malaika Uhud. Waislamu wateremke uwandani wapambane na huku wakiomba dua. Lakini wakati wataka kupinduliwa Syria, Bashar al-Assad, mumetukua watu, mumewatreni, mumetoa mabilioni ya pesa, mumewapa silaha, mumewapeka. Yaman muna jeshi la kwenda kupiga, na kwengine hivyo hivyo. Ikiadia Falastina huambiwa imamu wa Maka, omba dua leo baada ya Juma. Fanya Dhihaka mambo haya, stihizai hizi. Ziko wapi pesa zenu? Ziko wapi silaha? Hatuwaambii mwende mkapigane. Wafalestina wapeni silaha, wenyewe watapigana. Wapeni silaha, bali nyinyi baada ya kuwapa silaha mumewafungia mipaka yote. Leo dola za Kiarabu ikiwemo Saudia imetangaza rasmi Hamasi ni kundi la kigaidi. Sasa kundi la kigaidi hufaa kusaidiwa? Kisha nyinyi huomba dua msikitini, mwataka kuikomboa nini? Falastini. Na wale walioko safu ya mbele, walioko safu ya mbele nani? Ni Hamas, ni Harakatul Jihad. Zote hizi ziko kwenye orodha nyeusi ulimwenguni. Leo Trump ametoka kufanya atakalo na watu hawana. Ndugu zangu Waislamu, athari ni mbaya sana ya tabia kama hii. Umma unapopatikana na sifa ya inhizam, ni umma ambao kwamba ni wa kusomewa tausia. Na ndio leo utaona hatuna la kufanya, twaingiliwa, twatukuliwa kila kitu, twapokonywa kila kitu, baki kupiga mayowe. Hakuna kitu tuweza kufanya, kwa sababu kuna mahala tumepijwa, kuna mahala tumetayarishwa. Vipi tutatoka katika matatizo haya? Ndugu zangu, nimalize khutba yangu. Kwanza tuje katika Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yatukataza kuwa na hisia ya unyonge na hisia ya kushindwa na hisia ya haliwezekani, yatukataza, lakini kwa sharti. Yatuambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Tuanzeni kwenye imani. Mtu mwenye imani ya kisawasawa hawezi kuvundika moyo. Ndio yule bwana alokuya katika kikosi cha Bwana Mtume, aya ya mnukuu, alladhina qala lahumun nas inna nasa qad jama'u lakum, ambako kuna jeshi kubwa sana, silaha kila aina, fakhshawhum, kutaka kuwatia hofu, fazadahum imana, lakini ikaenda kinyume, ikawazidisha imani. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Qur'ani yatukataza, yatuambia fala tahinu wa tad'u ila silm wa antumul, musijidharau. Pili, jiondoshe kwenye gurupu lolote lenye tabia hizi. Jiunge na watu ambao wana ambition. Marafiki zako, watu wako wa karibu, ishi na watu siku zote wana ambition, wana tumuh, wana matarajio makubwa. Ukiketi kwenye mazingira ya hili haliwezekani, hili hayalatokuwa, sisi hutosheka na hapa tulichonacho, huwezi kupiga hatua. Na hapa napenda kumnukuu Mzee Kadara, poleni jamanini, lakini mara nyingine kuna maneno muhimu lazima niyanene, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Almarhumu Mzee Kadara anukuliwa ana maneno muhimu sana, asema muamu ni kama kisu, muamu ni kama kisu, hakikati paka kitolewe uwani. Uwani mauyua ua, sio uo wa kisu mauyua. Yani hawezi kuwa na makali ya kukata mpaka atoke kwenye mazingira. Na tizamani leo kuna watu walikuwa tukiishi nao hapa ni failures. Kuna watu walikuwa tukiwaita ni wahuni, leo ni watu wengine. Kwa sababu gani? Ametoka kwenye mazingira. Alipotoka kwenye mazingira amejiona kwamba uko kwenye ulimwengu tofauti. Leo amerudi amekuwa huajirisha watu. Leo amerudi amekuwa hulipa watu, na ilikuwa akipita karibu wewe mfuko wako ushike uzuri. Mifano iko, sitaki na majina. Sasa mmoja wanazuoni watuambia al-insilahu min alwasati almunhazim, jiondoshe katika hali ya mazingira ambayo haikupi wewe moyo wa kutembea.
Ili uweze kuendelea. Na hapa ndipo ilipokuja hijra. Mtume angeketi Maka akaongezewa tena na nyaka za Nabii Nuhu. Nabii Nuhu alikuwa na ngapi? 950. Angeongezewa na nyaka za Nabii Nuhu, angetoboa Maka. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa Maka walikuwa ni watu wameamua, hapa tulipo basi, hatutaki kupiga hatua pengine. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, la, ondoka kwenye mazingira, nenda kwenye mazingira mengine. Nyingine, wape watu haki ya kujieleza. Kila mazingira ya uhuru yakiwepo mahala, kukosoa, kujieleza, kuanzia majumbani. Kama baba, mpe kijana nafasi hiyo, wamjenga katika tabia ambayo hawezi kufika katika kuhisi ameshindwa. Soma sera za watu waliopita, walivyopambana na walivyotukua muda mpaka kufikia. Toka katika saumaa. Mwisho ni hapo. Wanazuoni wanakuambia ukhruj min saumaatika alfikriya, toka kwenye mdule unaoishi. Toka hapa, si toka ya kutoka nyumba wala si toka ya kutoka mui. Toka kwenye frame ya fikra ulizonazo, kwa sababu wenye mantiki wakwambia nafsul muqaddimat binafsil asalib la tusilu illa ila nafsi nataij. Ndia hizo hizo kila siku na asalibu hizo hizo kila siku hazitakufikisha isipokuwa kwa matokeo hayo hayo, hakuna mengine. Maadamu hatujabadilisha muqaddimat au hatujabadilisha uslubu tafkir, uslubu wa kufikiri, hatuwezi kufikia kwenye natija tofauti. Mfano, nimalize leo. Mtu mmoja katika marafiki zangu, kijana mwanaharakati, ana hamasa. Juzi nilikutana naye akaniambia, ustadhi, nitaka unipe nusu saa, nataka kuzungumza. Kaketi. Tuzungumze nini? Ananiambia, mimi nataka mawazo yako kuhusu BBI. Na je, sisi twaweza kurudisha haki zetu ambazo ni historical injustice za wapwani kupitia BBI? Mimi nikamjibu jawabu hili ninalowaambia leo: nafsul muqaddimat nafsul asalib la tusilu illa ila nafsi nataj. Kwani BBI ni nini? Kwani tulibadilisha katiba sisi na tukaenda Bomas na katiba ikawekwa kila la analolitaka mwananchi, wakaikataa. Wakaja sijui na Kilifi draft, sijui wako draft, wakaituja mpaka wakabakia na kile wanachotaka. Kumekuwa na Ndung'u report, kumekuwa na Kiplagat hapa alipokuya wakati wa baada ya 2007 na mapigano yaliyotokea, kukatengenezwa zizo agenda 4 sijui na nini, kila aina, watu wakaja wakatukuliwa mawazo hapa, kila ampuli. Tumefika wa poleni, mimi siko kwenye tangatanga wala kieleweki, kwa sababu hawa ni nyuso mbili. Juzi Ruto alikuwa na Uhuru na alipokuwa Mpeketoni alituamkua sisi magaidi. Wote wameko, ni interest zao zimegongana huko yu imebidi uende vingine, wote umla moya, Raila sijui nani. Lakini mimi ninachotaka mimi, tusiishishwe kwenye ndoto za kuhadawa. Haki zetu zitaanza tukiamua mimi na wewe. BBI itatufuata. BBI yetu ni pale watakapokuja kuketi mezani na wapwani kwamba kuna tatizo gani tutatue sisi na nyinyi. Hii BBI ya Raila. Tupo vizuri sana. Hii ni BBI ya nani? Ya Raila. Kwa sababu anayefanya fujo kila ukimalizika uchaguzi ni nani? Ni Raila. Ni ufanya fujo. Anaokokoa treni isisafiri ni nani? Nyinyi SGR mmeikokoa na huwafilisi. Fanya maandamano, mnataka BBI. Hii ndio asauma anaokusudia mimi. Sisi tuna mkataba wa Lancaster House, hushinda kila kitu, hushinda Bomas Constitution, hushinda Ndung'u Report, hushinda BBI, hushinda kila kitu. Uko wapi? Utiziwe kwenye madro. Sijui tuelewana vizuri jamani mpaka hapa.
Sasa asalibu tafkir, tunavyofikiria ni lazima tubadilike na tuzungumze kwa lugha nyingine. Siwezi kuwa wazi zaidi ya hapa. Unapozungumza na lugha zingine, ndio watu waliweza kupata BBI ya South Sudan, ndio watu waliweza kupata BBI ya kule Indonesia huitwaje? Timor, Eastern Timor, ndio kila mahala. Nionyesha mahala gani watu walikuwa na historical injustice walirudishiwa kupitia nini? Makaratasi. Nioneshani mahala popote. Taban nisifahamike makosa, na hiyo nimalize hotuba yangu na mzee Moi ameaga dunia. Maanake kama alikuwa ni wakati wa mzee Moi, ukiteremka kwenye mimbari uenda kwenye ofisi ya CID. Ninakumbuka alipokufa almarhum Said Hussein Sharif Alwi mwaka wa 2000 ndipo nilipopanda hii mimbari mpaka kutolewa Moi madarakani, ilikuwa haipiti majuma mawili nisitukuliwe. Ilikuwa ukimaliza kuzungumza khutba asubuhi, masaidi wamefanya nini? Wamekufuatia. Utakwenda kule utishwe, ujiwe, uambiwe hili, urudi ule. Mpaka alipotoka akaingia Kibaki, ndio kulikuja ile freedom sasa ya kuzungumza. Sasa alhamdulillah hatuko kwenye enzi za Moi leo, tuko kwenye nini? Ni rais wa nchi, ni rais wa nchi. Alitawali nchi kwa miaka 24, alikuwa na yake aliyoyafanya na wengine wako na yao. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ataka kuhesabu watu. Sisi hatukupewa jukumu la kuhesabu watu. Sisi jukumu letu ni kuangalia nafsi zetu tulipo na ndia yetu ya kwenda peponi iko sawa ama haiko sawa. Mwenyezi Mungu atatujalia minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.